Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Waheshimiwa watukufu Islamu, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila qiyami saa. Heshimiwa watukufu Islamu, kama kawaida siku ya Ijumanne, kila siku ya Ijumanne baada ya salati al-maghrib tunakuwa na programu ya darsa letu ambalo ni darsa la tarbiyatul islamiyya, malezi ya Kiislamu. Mara nyingi huwa tunapenda kusema, watukufu Waislamu, ukitizama leo maisha ambayo tunaishi, ukitizama mazingira ambayo tunavyoishi katika jamii yetu, haswa katika mtaa wetu huyu, utakutana yako tofauti na walivyoishi wema waliotutangulia. Ataarifuna limadha? Hivi mnajua ni kwa nini? Kwa sababu sisi tumejiweka mbali na mafunzo na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallaina al-maghrib ayuha al-mashayikh qabla qalil, tulisali sala tukufu ya magharibi punde tu, lakini tizama darsa linaanza, ni wangapi ambao walitoa muda wao wakasema acha tukae chini tusikilize darasa? Suali, hivi haya ambayo tunataka kuzungumza hapa, hawa waliotoka wanayafahamu wote? Aljawabu la, jibu ni kwamba hapana. Bal aktharuhum la ya'lamuna shay'a, bali wengi hawajui lolote, lakini darsa linaanza wanajendea sawa.
Na hapa ndipo tunapata mafunzo namna tutavyoishi malezi katika majumba zetu, namna ya kuwalea wenetu. Kuna tofauti baina ya kulea na kufuga. Tuishi Kiislamu, tuwalee wenetu katika maadili mema ya Uislamu alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na programu ya darsa letu la Tarbiyatul Islamia, nafasi ambapo tumesimamia wiki iliyokwisha. Watukufu Islam, darsa liliyopita, baada ya darsa nimepata risala message kwa baadhi ya alaljamaa, wakasema, shekhe, umetushtukizia. Kwanza ulikuwa na muda haupo kwenye darsa, hatukuoni. Yani ile utaratibu wa darasa tayari ulikuwa umeshaanza kututoka, alafu tunasikia kwamba leo umetoa darsa. Kwa hiyo mimi sikuwa nimetoa darsa, ni kweli nilikuwa na siku, lakini nilikuwa naumwa. Wenye kufahamu wanafahamu, sawa. Basi tunakuomba ili darsa liliyopita uweze kulirejea. Nikamwambia msiwe na hofu, darsa liliyopita biidhnillahi taala tutalipitia na lao, ili tuanze darsa la leo biidhnillahi taala kwa haraka haraka, kwa sababu wengi hawakujua kama ile wiki iliyokwisha ndo tulianza darasa. Darsa la wiki iliyokwisha, watukufu wa Islam, katika adabu na malezi ya Uislamu tulikuwa tunazungumzia adabul mansuh, adabul mansuh, adabu za mwenye kunasihiwa. Pako nasih wal mansuh, pako mwenye kutoa nasaha na kuna mwenye kunasihiwa. Sawa? Tukasema hizi adabu kwa ombi la ndugu zetu, kwa kuwa hawakuwa wiki iliyokwisha pamoja nasi, acha tuzirejelee siku ya leo, walau wafaidike kwa haraka na wao insha Allahu taala, kuhusikana na adabu tulizozungumzia wiki iliyokwisha. Kwa hiyo tutakuombeni radhi kwa baadhi waliokuwa wiki iliyokwisha, wasiseme ah, haya tulikuwa tushasikia tena unayarejelea. Min babil faida, ni katika mlango wa faida na wenzetu wastafidi ambao hawakuwa, japo kwa haraka haraka, ili na wao waweze kupata chochote katika hii milango. Qala Allahu ta'ala, kwanza kabisa katika adabu za mwenye kupewa nasaha, mwenye kunasihiwa, talabu nasihati min al-aqil al-amin al-khabir. Sawa, ni vizuri wewe unayetaka kupewa nasaha, tafuta mtu muaminifu. Talabu nasihati min al-amin. Unaweza kuwa uko na jambo lako, unaweza kuwa uko na kitu chako, sawa, unahitaji mtu wa kukunasihi. Dini yetu tukufu ya Uislamu inatufunza tutapotaka nasaha tuwatafute waaminifu wasomi. Yule ambaye unayemwona kama huyu ni msomi wakadhalika ni mwaminifu, kiuwinja unamzania kheri, basi nenda ukamuombe nasaha. Sawa, sio uko na jambo lako unahitaji mtu wa kukunasihi, alafu unaenda kwa jamaa mmoja tu hivi, mlevi si mlevi, mvuta bangi si mvuta bangi, muda mwingine hata msikitini haonekani, alafu unamwambia bwana, mimi nilikuwa nataka unishauri, mimi nilikuwa nataka unishauri. La, subhanallah, Nasaha, tutafute wajuzi, wasomi wa dini, wacha Mungu. Ndivyo dini inavyotuambia. Uko na kitu chako, labda ndoa ya mwanao, mama yangu wa Kiislamu nayenifata, unaweza kuwa na binti wako alifikia marhala ya kuolewa. Kama gisi matatizo mengi leo tunayaona katika majumba ya Kiislamu. Mzazi amezaa mtoto, yuko na binti yake, mtoto anasoma anasoma anamaliza. Yule mzazi anamwambia binti, "E bana, mimi nilikuwa naomba uendelee na chuo, bimaana usome hadi university." Binti anakubali, anasoma chuo. Katika kusoma chuo anapata mchumba. Sawa, kupata mchumba, yule binti anataka kuolewa. Mzazi naye anaona binti ambapo alipofikia ilikuwa ni vizuri amalize ndio aolewe, ndio fikra ya mzazi. Alishafikia huko, alafu ndio aache tena masomo. Si ataolewa tu, acha aole, amalize masomo kisha ndoa baadaye. Matatizo. Binti anasema nitaolewa, mzazi anasema subiri, maliza kwanza, kwa sababu unafika mbali. Wanahitaji mtu wa kupewa ushauri ama wa kuwapa ushauri. Hawa watu katika dini watafute msomi, shekhe mwaminifu, ndiye awape ushauri. Una jambo lako lolote, ndugu yangu Muislamu, tizama ni nani ambaye nastahiki kumpelekea huyu anishauri. Kwanza tafuta msomi wa dini, sawa, mcha Mungu. Kuna wakati unaweza ukataka ushauri kwa mtu lakini ukakosa msomi, au labda msomi sio mwenye fani ya kile kitu, msomi wa dini. Haijakatazwa kumtafuta mtu mwenye ile fani yake, lakini awe mcha Mungu. Kwa nini tunasema awe mcha Mungu? Au hii sharti wameileta wakasema awe mcha Mungu kwa sababu mcha Mungu katika kutoa ushauri huwa anakuwaga anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi mtu kama ni mcha Mungu sawasawa, akupagi ushauri isipokuwa anatembelea kitabullah wa sunnatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mcha Mungu anapotoa nasaha anatizama Mungu amesema na mtume amesema. Wala yakhafu fillahi laumata laim, wala haogopi lawama za mwenye kulaumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E bana, samahani, sawa na hili jambo lako, dini inasema kadha wa kadha wa kadha, sheria inatuambia kadha wa kadha wa kadha, kisha anakushauri japo utachukia, lakini anamtanguliza Allah na mtume wake. Mtu ambaye si mcha Mungu, kwanza anamtazama yule ambaye anamuomba nasaha. Huyu jamaa niko na maslahi naye na nishamuelewa sana kama yeye hataki kitu fulani, kwa hiyo nikimwambia hivi, huenda maslahi yangu ndio kwa sababu ya kuvunjika. Basi anakunasihi kwa minajili urizike, lakini anajua utajijua bwana, ili mradi profi zangu ziendelee. Ndio maana dini katuambia tunapotaka nasaha tutafute wacha Mungu wenye khibra, wanaomhofu Allah, wajuzi, ndio tunasihi. Hata asiwi shekhe, lakini tazama mtu mwenye ujuzi na kile unachotaka kupewa nasaha, alafu tazama kama ni mcha Mungu. Na ucha Mungu tunahukumiana kiuinji, kiundani tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya haya ambayo tunazungumza, qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, washawiruhum fil amri, Suratu Al-Imran, washaurisha katika jambo. Sawa, hii ni aya inatuonesha tuwe tunashauriana katika mambo. Na ikaja hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kwamba Kana alqurra'u ashaba majlisi Umara wa mushawaratihi, walikuwa wasomi alqurra'u, mahifadhi waliohifadhi, mahafidhi waliohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaba majlisi Umara ndo walikuwa watu wenye wanaikaa katika majlisi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa mushawaratihi, na ndio walikuwa washauri wake, wasomi walihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wajuzi. Huyu ni Umar bin al-Khattab, alikuwa na washauri radhiyallahu anhu, lakini wana ni washauri wake walikuwa wasomi walibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu, sawa. Kuhulan kanu au shubanan, sawa iwe wazee au vijana. Omar alikuwa anatafuta wale wazee walihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wajuzi. Ikiwa ni vijana waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu wajuzi, ndio walikuwa wanaikaa katika majlisi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, na ndiye waliokuwa washauri wake. Rawahu al-Bukhari, hii hadithi ameipokea Imam Bukhari. Fala yustasharu adu, usiendi kuomba ushauri kwa mtu unajua huyu ni adui. Huyu anapinga Uislamu, huyu mambo ya dini anapinga. Na hapa tutatoa tanbihi kwa baadhi ya watu watukufu wa Islamu. Kuna watu mambo ya dini wao ni kupingaga tu, mpaka walibeba hizi sifa, wanajulikana mjamia, ule ndo kawaida yake, vitu tu vya dini anakuwa anapinga pinga. Hii sio sifa ya Muislamu. Hata walau kana yusalli khamsa salawat, hata awe anasali sala tano, lakini ajue kwamba hajabeba sifa ya Muislamu. Yeye mambo ya dini rai yake ndo anaonaga zinaenda sawa sawa sawa, ni kupinga tu, ni kupinga tu. Eh bana, usiendi kumuomba ushauri mtu kama huyo, usimwombe ushauri, sawa. Japo tutamuona anadiriki sala tano hapa msikitini pamoja naye. Ukiona mtu yuko na katabia kwa kupinga pinga sunna na kuwa na kejeli kejeli mashehe na kuwa na kejeli kejeli mambo ya misikitini, yeye chenye anataka ndio hivyo hivyo, kila siku ni kuwatoaga wenzake makosa tu, huyo mtu sio mtu wa kwenda kumuomba ushauri, sawa. Kisha wakaendelea ukasema, wala jahilun, wala mjinga. Unaenda kumuomba ushauri mtu mjinga, shekhi. Na mjinga yuko tabaka. Pana mjinga wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume, maana yake hajasoma dini, hajui dini. Fahadha jahilun, huyu ni mjinga shekhi. Na kuna mjinga ambaye anajua kidogo kidogo mambo ya dini, lakini tabia yake iko tofauti na hiyo dini, sawa. Anaweza kuwa anajua mambo madogo ya mahitaji ya Muislamu katika hawaiji, katika shida zake, lakini huyo huyo si ajabu kamwona anaenda pale pembeni, watu wako napita, anatoa dhakari yake anakojoa barabarani. Huyo sio mtu akuomba ushauri. Anapandisha kanzu, anakunja, afu anakojoa barabarani hadharani. Sheikh, huyu sio mtu akwenda kumwomba ushauri, pamoja na kujua kwake dini, sio mtu akwenda kumwomba ushauri. Wala dhaifu rai. Na kuna mtu yeye ukimwombaga ushauri bado ungali unamwambia, unasikia nakwambia mimi naona vyote tu ni sawa, kila cho ukimwambia yeye hata na hivyo ni sawa, au nifanye hivi, hata na hivyo hivyo ukifanya ni sawa, au niache, hata ukiacha ni sawa. Subhanallah, huyu ni dhaifu rai. Kila chenye ukimwambia eti mimi naona yeye yote ni sawa tu, sasa kushauri nini? Mimi nilikuwa nasema hivi, au basi nifanye yeye, hata na hivyo ukifanya ni sawa, au basi nisubiri kwanza, yeye hata ukisubiri ni sawa. La haula wala quwwata illa billah. Ye kila kitu mimi naona ni sawa tu, ni sawa. Fahadha dhaifu rai, ni mtu ambaye kidogo kichwa chake hakijapanuka katika mambo ya kutoa rai.
Dini inatuambia tusende kumwomba nasaha mtu kama huyu. Ukishamjua ule ni bwana ni sawa, usiende kumwomba ushauri, utakuwa uko unamchokesha mtu wa watu bure. Tayib, bal yustasharu ahlul aqli wal ilmi, bali mtu unapotaka kutoa ushauri katafute watu wenye akili na wajuzi, wacha Mungu, mashekhe ambao unawaona kabisa huyu mtu alhamdulillah, nikenda kumwomba ushauri nitafaidika. Waqad yakunu laysa bishaykh, na anaweza kuwa si shekhe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempanulia katika mambo fulani. Unaenda kumwomba ushauri na juzu, ikiwa kwamba atakuwa ni mcha Mungu. Hili ni jambo la kwanza ambalo tulizungumza. Tunapotaka kupewa nasaha, tutazame tutatafuta watu gani ambao watatupa nasaha. Kuna mtu unaenda kupe nasaha, shekhe ndo anakudidimiza. Afadhali kile ambacho ulikuwa unakifikiria wewe ndio ungekitekeleza, yeye ndo anakupoteza kabisa huko huko, yeye anafika nakupeleka huko kabisa. Na mtu ambaye unamhadisia, subhanallah, nani ndo alikushauri hivyo? Nani ndo alikushauri hivyo? La ilaha illa Allah, subhanallah. Huyu ni mtu alikushauri hivyo. Kila mtu anamlaumu kutokana na ushauri wake. Juu tulipeleka kitu kwa nafasi ambapo si nafasi yake. Jambo la pili, qubulu nasihati wal mubadaratu bitanfidhiha. Qubulu nasiha, tunakubali nasaha, wal mubadaratu bitanfidhiha, na tunakimbilia kutekeleza ile nasaha. Sawa. Kuna mtu anakuja kumnasihi ndugu yake Muislamu, anamuomba nasaha, kumbe yeye ashakuwa na msimamo wake, anataka asikie kama wenye utamnasihi vitaendana sambamba na vile wenye alikuwa anataka. Hii sio tabia ya Muislamu, Sheikh. Eh bwana, mimi kutokana na hilo jambo na experience niko nalo. Eh bwana kijana, hapana, nenda taratibu, subiri kwanza. Anaenda kutafuta shekhe mwingine, anamwomba tena ile ile nasaha alimwomba ule, anamwomba tena nasaha na yeye. Akisikia ushekhe wa pili anamjibu sio gisi alikuwa anataka, anaenda kutafuta shekhe mwingine, atahangaika kwa mashekhe hadi afikie kwa yule ambaye atamjibu gisi alikuwa anataka. Unamsikia fulani shekhe, mle ni balaa, ile ni elimu bahari. Kwa nini alimjibu kisa alikuwa anataka? La ilaha illa Allah. Huyu ni ucha Mungu mdogo katika nasaha. Na ndio maana si ajabu unaweza ukamwona mtu alikuomba nasaha, wewe ukamnasihi akatoka, masha Allah, shukran, jazakallahu khair. Hii jazakallahu khair si kwamba eti alifurahia gisi ulimnasihi. Baadaye unamuona amefanza kinyume na gisi ulimnasihi. Eh bana, wewe situle kuongea mambo nikakuna, eh bana, mimi nimeona cha nifanye tu hivyo hivyo. La ilaha illa Allah. Eti aliona cha vifanye tu hivyo hivyo. Maana alikuja kuomba nasaha, yuko na msimamo wake penye anataka. Sasa akaona unamnasihi penye yeye hataki. Na si ajabu ukimuuliza, unaona shekhe, dini inakuambia na sisi Mungu alitupa akili ya kuchakachua, tutizame kwanza, kuna kitu kweli mtu anakushauri na wewe una akili zako, anafika anaanza kutoa rai. Sasa kama una akili zako, kwa nini ulikuja kuomba nasaha? Si ungezitumia hizo akili zako tu tangu mwanzo kusumbua mashekhe. Tayib. Kipengele cha pili, tukubali nasaha alafu tukimbilie kuitekeleza. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wajaa rajulun min aqsa al-madina, wajaa rajulun min aqsa al-madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Jamaa mmoja alimjia Nabiyullahi Musa kutoka huko pembezoni mwa vijiji. Qala ya Musa, haraka. Alipofika kwa Musa akamwambia, ewe Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka, Hakika wakuu wa hichi kijiji hivi tunaongea Musa, wanafanya mkutano kwa ajili yako wakuue. Fakhruj inni laka minan nasihin, naomba toka ewe Musa, hakika mimi ni mwenye kukunasihi. Aya ya kufata hizi aya tunazisoma watukufu Islam ni katika Suratul Qasas aya ya 20 hadi 21. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakharaja minha khaifan yataraqab. Nabiyullahi Musa baada ya kupewa tu nasaha akatoka pale pale khaifan, huku akitetemeka, yataraqab, hana amani, mwili unatetemeka. Kwa nini? Anatekeleza nasaha aliyopewa, almubadaratu. Kuna mtu anapewa nasaha shekuitekeleza, sasa anaichukua ile nasaha anafika anaiweka mfuko, atakuwa anatembea nayo, anazunguruka nayo, hatoitekeleza. Sheikh, wema waliotutangulia, zilikuja athari nyingi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakimuomba nasaha, Mtume akiwashauri pale pale nasaha wanaitekeleza. Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhu, huyu sahabiyul jalil alikuwa amelala akaota ndoto ilimtia uoga sana, akatetemeka, akashtuka ndani ya ndoto. Hiyo ndoto ilimjia habari, anaona usingizini kwamba ni siku ya Kiyama. Wakaja malaika wanamchukua Abdullah ibn Umara, mtoto wa Umar bin al-Khattab, wanampeleka motoni, kumwingiza ndani ya moto wa Jahannam. Walipofika kwenye mlango wa moto, pakatoka malaika mwingine anakuja kuwaziwia wale malaika, ikawa purukushani baina malaika, wamoja wanataka wamtupe Abdullah ibn Umara motoni, wengine wanamziwia Abdullah ibn Umara, hadi sahabiyul jalil akashtuka usingizini, jasho zimemtoka, akawa na uoga sana. Asubuhi ilipofika asubuhi, akaenda kwa dada yake ambaye ni Hafsa bintu Umar, mkewe Mtume Hafsa. Akaenda kumwadisia dada yake ili dada yake amwadisie mme wake. Akamwadisia Hafsa hii ndoto. Hafsa akaenda kumwadisia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume baada ya kusikia hii ndoto akajua hii ndoto inaashiria kitu fulani, inaashiria mapungufu ya Abdullahi katika sala za usiku, qiyamul layl. Huyu ni sahabiyul jalil. Sheikh alikuwa anafanya matendo ya khairati zilizokuwa nyingi, lakini kutokuwa anasimama sala usiku. Tizama ndoto ambayo anaota Sheikh. Mimi na wewe ambao hatusali sala za usiku isipokuwa mwezi wa Ramadhani, na si ajabu hiyo Ramadhani kuna watu wanachagua 10 la mwisho tu ndo wanasali sala za usiku, na wengine katika hilo 10 la mwisho wanatega 21, 23, 25, yani zile siku ambazo Mtume amesema hizo mara nyingi ndo hutokea Lailatul Qadr, ndo anasali sala za usiku. Na kuna mwingine asali isipokuwa 27 ndo anasali qiyamul laili, hatozamka usiku tena kusali hadi mwaka kesho. Hawa ni maswahaba. Mtume akamwambia Abdullahi, ni'ma ar-rajul Abdullahi law kana yusalli fil layli. Akasema Abdullahi ni mtu mwema, anajitahidi katika ibada. Ni'ma ar-rajul Abdullah, Abdullahi ni mtu wa ibada, Abdullahi ni mtu wa kheri, lakini pamoja na hivyo, lau kana yusalli fil laili, laiti angelikuwa anasimama na usiku akasali sala za usiku. Sahaba wa Mtume huyu, wanakwambia kuanzia hapo Abdullah ibn Umara hakulala isipokuwa usiku amesimama Kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sisi tunasali sala za usiku, la haula wala quwwata illa billah, sala ambazo zina muhimu. Lakini mimi kuleta hichi kisa nimetaka kuonesha kukimbilia kutekeleza nasaha. Wakati Mtume anamwambia Abdullahi, pamoja na ibada zako, laiti ungelikuwa unasimama na usiku kusali. Maana kama uliona hiyo ndoto ni kutokuwa na nini na sala za usiku. Kuanzia hapo hakuacha sala za usiku. Almubadaratu bitanfidhiha, kukimbilia kutekeleza nasaha. Tayib. Nabiullahi Musa alipoambiliwa kwamba kuna wakuu wa hii nchi wamejikusanya kwa ajili ya kukuua, fakharaja khaifan yataraqabu, akatoka akitetemeka kabisa. Qala rabbi najini min alqaumi dhalimin, akasema ewe Mola wangu ninakuomba uniokoe kutokana na watu madhalimu. Hapo ndo anaanza msafara kutoka Misra kuelekea Madian. Na katika siku alizopata shida Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ni hii siku miongoni mwa siku alizopata shida. Unajua kujia habari ghafla tu kujiandaa hapo penye huko shekhe, huna hata senti, unaanza kuhunga, unatoka nchi unaenda nchi nyingine. Sawa, amekonda shekhe, hakuwa na chakula, hakuwa amejiandaa vile vile alivyokuwa amevaa, ndio akaanza msafara wake mpaka Madian. Hili ni jambo ambalo linaonyesha tunapopewa nasaha tujitahidi tu tunakimbilia kutekeleza ile nasaha. Jambo la tatu, mahabbatu nasih wa ta'dhimuhu wa ihtiramuhu. Mahabbatu nasih, tumpende mwenye kutupa nasaha, tuwe na mapenzi na yule anayetupa nasaha, kwa sababu kumpenda yule anayekupa nasaha ni moja mwa dalili za kukimbilia kuitekeleza ile nasaha. Katika mada ambazo mimi nimesoma kipindi niko University Jamia Islamia, kuna mada inaitwa turuq tadris, njia za mtu kuwa mwalimu. Kuna kipengele kinasema ili uwe mwalimu bora uliye nini faulu, sawa, lazima utafute utaratibu wa kuleta urafiki na wale ambao unausomesha. Maanake baina yako wewe na wewe wakujisikie kwanza. Sheikh, wanafunzi kama hawajakujisikia hata usomesha, unaonaga vile unasomesha ni vigumu. Ukiingia tu darasani, kimeingia kile cha elimu, mimi sikipendagi kwa tizama tayari, na venye utasomesha hapo vitakuwa vinaingia hapa. Mahabbatu nasih. Ukaenda kumwomba nasaha mtu mwenye umpendagi, ukimpa tu mgongo, kwanza nilikuwa nimejisumbua tu bure basi nilikuwa ni mimi ndio angenishauri tu, ni basi acha nikajimtafutie shehe fulani, anaenda kwa shehe fulani, jua ni ana mapenzi na yule ambaye ana nani anayemnasihi. Na hapa tulishachukua mashekhe tukawagawa makundi, hasa hizi zama ambazo dhaharat alfitna au kathurat fihi alfitna, zama ambazo fitna imekithiri. Shehe, tuko katika ulimwengu mbaya sana. Tunasali msikitini hapa, kuna watu ili darasa ni fulani ule sio shehe wetu ule, wako na darasa lao, maanake waliwagawa mashekhe. Ya subhanallah, ya subhanallah. Sasa huyu mtu hata utapompa nasaha mara kidogo sana kusema atekeleze ile nasaha, atamtafuta ule shehe wake. Ndio maana utasikiaga mtu anakuambia sona mimi kwa shehe fulani hauwezi ukanibadilisha, sinaona mimi kwa shekhe fulani hapo kabisa we sema tu, lakini bila shekhe fulani, maanake ameshawagawa mashekhe. Haikatazwi kumpenda shekhe fulani sana kuliko mwingine, haya ni maumbile ya binadamu, hiyo ni kawaida. Shekhe hauwezi kupenda mashekhe wote, Na nakusudia mashekhe wa sunna, pana mashekhe wa bid'a. Mashekhe wa sunna haikatazi mmoja ukampenda sana kuliko mwingine, lakini usiwe na taasubu katika masaili ya dini. Leo tu kuna taasubu katika masaili ya dini, maadama sio shekhe wake alisema aweze kukubali hayo masala. Mpaka nikamuuliza shehe wangu nisikie atasema vyovyote vile shehe ule atasema, madama ni shehe wake, sam'an wa ta'a, tayari huyu kabisa utafikiri ndo Qur'ani imesema. Yani ashamfanyia shekhe wake ndo Qur'ani. Wallahi uqsim bi rabbil Kaaba, mimi ndo kiongozi wa masjidi hii. Hamna mashekhe wanaodarasisha huyu msikiti wa illa ni mashekhe wa sunna. Hakuna shekhe anaotoa darsa katika masjidi hii wa illa ni shekhe wa sunna. Na hatukukurupuka katika mashekhe tuliowaleta hapa kwa nadarasisha, hatukukurupuka. Sitaki kuingia huko sana. Taasub katika masaili ya dini tusiwi nayo shekhe. Madamu unamwaminia ni shekhe amesema, alhamdulillah, basi chukua yale ukayatende, sawa. Tayib, labda awe ni ule shekhe huyu kabisa, shekhe unamwona yuko anacheza kisoro, shekhe anacheza kisoro, huyo subhanallah, shekhe katika mambo ya bid'a hapana, huyo kabisa uko na haki. Tayib, jambo lingine, mahabbatu nasih wa ta'dhimuhu wa ihtiramuhu, tumpende mtu anayetupa nasaha, kwa sababu ukimpenda mtu anayekupa nasaha, wa ta'dhimuhu, na ukawa unamtukuza kiubinadamu, sio kumtukuza ukapita alghulu ile unamtukuza mtu mpaka unatupa mipaka, wa ihtiramuhu, na ukawa unamheshimu, atapokupa nasaha utakimbilia kuitekeleza ile nasaha. Lakini ukiwa unamchukia shekhe, wallahi hata kunasihi utaona kile ambacho anakunasihi etegala zero sifrun. Hivyo wamesema ndoni ushahidi. Akhbara ta'ala an nabiyhi Salih alayhi salam, Allah anatuambia habari kutoka kwa nabii wake Salih alayhi salam, annahu qala liqaumihi, ya kwamba Salih aliwaambia watu wake, wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, mnaona mimi nasahtu lakum, nakupeni nasaha, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi tatizo lenu hamuwapendi wanaokunasihini. Maana yake kana hamfati ni kwa sababu hamna mapenzi nasi. Kutokuwa na mapenzi na yule anayekunasihi ni moja kwa sababu zinazofaza mtu asitekeleze ile nasaha. Kumbe Uislamu unatufunza madama ni shekhe tunamzania kheri, tuwe na mapenzi naye jamani. Hakuna shekhe wa illa malengo yake ni kuwaita watu katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shekhe wa sunna malengo yake isipokuwa ni kuwaita watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul A'raf aya ya 79. Fadhammahum Allah ta'ala ala adami mahabbati an-nasih lahum. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakashifu qaumu Salih kutokuwa na mapenzi Sheikh katika Qur'an ya wale ambao wanaowanasihi, sawa. La siyama in kana min ahli alkhair, na haswa ikiwa ni watu wa khairi. Jamani, tutekeleze nasaha. Adabu ya nne, al-i'tirafu bifadli an-nasih wa thana'u alayhi wa du'a'u lahu, kutambua fadhila za yule anayetunasihi, kutambua fadhila za yule ambaye tunasihi. Manake mtu anakufanyia khairi na wewe mrejeshee khairi. Ndio Uislamu unatuambia watukufu, tena tabia ya kurejesheana khairi baina yetu, sawa. Kutambua kwamba nafasi ya yule anayetoa nasaha, sawa. Kisha ukishatambua fadhila zake, na wewe jitahidi urejeshe khairi kwa kuwa alikupa khairi. Na kurejesha khairi hata kwa kumwombea dua inatosha, hata kwa kumwombea Dua inatosha shekhe. Sawa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu, yule anayekufanyieni kheri basi mrejesheni naye kheri. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa hamna chochote ambacho utamrejeshea basi muombeeni dua. Shekhe, mtu anakupa ushauri, mipango yako inakuwa sawa shekhe, hata dua hamna. Man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu, yule anayekufanyia kheri na wewe mrejeshee kheri. Na tukatoa faida wiki iliyokwisha katika hiki kipengele. Anaweza kuja mkarimu humu msikitini, akaingia mfadhili kuanzia kule, akaanza kutoa sadaka, kila mtu envelope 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 50,000. Kwenye ile bahasha pana 50,000 50,000 50,000. Sawa. Uislamu unatuambia hivi katika adabu za Uislamu, madama anamaliza kutufanyia kheri, mwambie subiri, nenda pale barabarani, chukua walau vijihembe hembe hizi ndogo ndogo tu, hichi ni kipindi cha hembe, si ndio? Ukauza hata za 5,000, ukamwambia chukua na uwapelekee watoto nyumbani. Ndio Uislamu. Mtu anakuja kukuona surprise, anakuambia mzee fulani, niko na zakatul mal, nilifikiria nimpe nani, nikasema acha nikuletee wewe. Anakukabidhi 500,000, Sheikh, mwambie subiri, nenda nyuma ya nyumba, na umaskini wako na hali yako ngumu, chuma walau virengarenga mpe na yeye, mwambie nenda na wewe utakula na watoto. Ndio riziki. Man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu. Ndio Uislamu unatufunza hivyo Sheikh. Sasa sisi leo shukran shukran shukran, hela zote anaweka mfuko, la haula wala quwwata illa billah. Shukran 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 shukran. Kisha Mtume akasema fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hamna basi cha kumlipa muombeeni dua. Uislamu unatufunza anapokufanyia kheri mtu na we mrudishie kheri, mwambie subiri, ingia ndani, una mfuko wa viazi Ulaya, vile ambavyo tunasema viazi Ulaya, kusanya kusanya walau basi kilo 5, mwambie shekhe, na wewe chukua, utaenda kula na watoto. Yule si kwamba anavikosa, lakini unamuonesha Uislamu, anayekufanyia kheri na wewe mrejeshee kheri. Ndio Uislamu unatufunza. Shekhe, kuna mtu umemnasipa anapita miaka, ulishaga sahau, unakutana na ule mtu anakuwa, Shekhe, salamu alaikum, wallahi bwana, ile nasaha yako kabisa kabisa kweli. Kisha anapandisha kioo, anafuka na yeye, hata maji ya kunywa hamna. Shekhe, la haula wala quwwata illa billah. Anayekufanyia kheri na wewe mrejeshee kheri kwa kile kidogo ulichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, japo hakikosi Sheikh. Sasa mimi nendeni nimkusanyie mihindi. Yeye huyu ana shida hiyo mihindi yako nisikie. Huyu ni bosi, unamjua. Hiyo mihindi utapomkusanyia mwambie na wewe nenda nyumbani, mke atakupikia hata utafune tafune. Sheikh anajisi faraja, ndio Uislamu huyu. Sasa katika kumbabi nasiha, katika mlango wa nasaha, mtu anayekunasihi jitahidi basi muombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Hapa tumemaliza mlango wa nasaha.